Kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara mama. Ayelele. Ayelele mama. Ayelele.
Karibu katika makala maalum inaandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayokaribisha katika makala hii mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala hii ya leo nitakufahamisha kuhusu hatua mbalimbali za upatikanaji wa tozo mpya za ada za leseni na ushuru wa kusafirisha mazao ya uvuvi nje ya nchi. Sekta ya uvuvi ni moja ya sekta za uzalishaji ambazo zinatoa mchango mkubwa kwa kuwapatia wananchi ajira, lishe, kipato na fedha za kigeni hapa nchini. Sekta hii inasaidia katika kupunguza umaskini kwa wavuvi na baadhi ya kaya hapa nchini, lakini kwa upande wa pato la taifa, sekta ya uvuvi ilichangia kwa asilimia 1.71 kwa mwaka wa 2018. Japo mafanikio yaliyopatikana hivi karibuni kupitia sekta hii, ambayo baadhi yake ni pamoja na ongezeko la upatikanaji wa samaki wanaovuliwa kwenye maji ya asili kutoka tani 362,645 wenye thamani ya shilingi trilioni 1.48 mwaka wa 2015-2016 mpaka kufikia tani 473,292 wenye thamani ya shilingi trilioni 2.21 mwaka wa 2019-2020. Pia kumekuwa na ongezeko la samaki aina sangara katika ziwa Victoria kutoka tani 417,936 mwaka wa 2016 hadi kufikia tani 816,964 mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la asilimia 47.5. Vilevile kuimarika kwa uzalishaji wa mazao ya uvuvi ambapo kumehamasisha wadau wa sekta kuanzisha viwanda vipya vya kuchakata samaki. Aidha, kuimarika kwa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali ambapo hadi kufikia tarehe 30 mwezi Juni kwa mwaka wa 2018-2019 sekta ilikusanya shilingi bilioni 33.7 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 156 ikilinganishwa na lengo lililowekwa katika huo mwaka la kukusanya shilingi bilioni 21.5. Kuongezeka kwa mauzo ya samaki na mazao ya uvuvi nje ya nchi kutoka kwenye wastani wa shilingi bilioni 379 kwa mwaka 2016 hadi 2017 mpaka kufikia shilingi bilioni 692 mwaka 2018 2019. Baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa yametokana na mabadiliko ya tozo za ada za leseni na ushuru wa usafirishaji wa mazao ya uvuvi nje ya nchi, kama ambavyo Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatamah anavyoeleza.
Baadhi ya mafanikio yamepatikana kwa kiasi kubwa baada ya wizara kufanyia marekebisho ya tozo mbalimbali ambazo zilikuwa ni kero kwa wafanyabiashara, wavuvi na wachakataji wa samaki. Marekebisho haya ya tozo yalifanywa sambamba na marekebisho yale ya kanuni ile ya uvuvi ya mwaka 2009, na baadhi ya mabadiliko haya yalifanyika mwaka 2019 na mengine, tozo zingine zimefanyiwa marekebisho kwenye mwaka 2020. Kwa hiyo maboresho haya yamefanyika kupunguza gharama ya ada za leseni za ushuru kwa kusafirisha mazao nje ya nchi na kuwezesha wafanyabiashara wadogo kushiriki katika hizo biashara bila kuwa na vikwazo. Kwa hiyo tozo tulizozifanyia marekebisho ziko za aina nne. Kwanza, Punguza gharama ya leseni ya kusafirisha mazao ya uvuvi nje ya nchi. Kwa mfano, hizi leseni za kusafirisha mazao ya uvuvi nje ya nchi zimeshuka kutoka dola 2500, ulikuwa unalipa dola 2500 kwa mwaka kukata leseni ya kusafirisha mazao nchi za nje. Kwa hiyo sasa katika marekebisho hayo imeshuka kutoka dola 2500 hadi dola 500. Kwa hiyo unaweza kuona asilimia kubwa sana ya kushusha hiyo kwa mazao ya uvuvi katika maji chumvi, na hii ilikuwa inajumuisha samaki kama pweza, ngisi, kambakoche na kadhalika kwa wafanyabiashara wadogo. Alafu tozo nyingine ambayo ilifanyiwa marekebisho ni ada ya leseni ya kusafirisha dagaa. Dagaa ni bidhaa muhimu sana kati ya bidhaa ambazo nchi yetu inasafirisha nchi za nje. Kwa hiyo ada hii ya kusafirisha dagaa imepungua kutoka dola 1000 mpaka dola 250 kwa dagaa wa maji chumvi na wale wa maji baridi. Kwa hiyo ukisafirisha dagaa sasa, wakati kabla ya marekebisho ulikuwa unalipa dola 1000, sasa hivi unalipa dola 250 tu kwa. Lakini vile vile leseni nyingi nyinginezo zimepunguzwa. Hii inajumuisha leseni za kusafirisha na uchakataji wa mabondo, lakini vile vile biashara ya simbi, biashara ya mwani, lakini vile vile usafirishaji wa samaki wakavu na samaki wabichi. Hizi leseni au ada za hizi nani zote zimeshushwa. Namba tatu, tozo iliyorekebishwa ni tozo ya kusafirisha mazao ya uvuvi nje ya nchi au export royalty. Hizi zimepungua kutoka dola 0.2 hadi dola 0.16 kwa kilo kwa dagaa kutoka ziwa Victoria. Kwa hiyo dagaa ziwa Victoria wameshuka kutoka dola 0.2 kwenda dola 0.16. Lakini kwa dagaa wa ziwa Nyasa na wale wa maji chumvi, hiyo tozo imeshuka kutoka dola 0.3 kwa dagaa kwa kilo kwenda 0.16 kwa kilo ya dagaa wa ziwa Nyasa na wale wa maji chumvi. Lakini kwa dagaa wa ziwa Tanganyika, ambao hawa kidogo thamani yake ni kubwa kulinganisha na dagaa wengine, hawa walikuwa wanatozwa dola 1 kwa kila kilo unayosafirisha. Sasa bei imeshuka kutoka dola 1 kwenda dola 0.5, kwa hiyo imeshuka kwa asilimia 50 kwa kila kilo ya dagaa inayosafirishwa kwenda nje kwa dagaa wa ziwa Tanganyika. Na tozo ya nne na mwisho ambayo imefanyiwa marekebisho ni ya ushuru wa kusafirisha minofu ya sangara kwenda nje ya nchi. Na hii inawahusu sana vile viwanda vikubwa vile vya uchakataji wa minofu ya sangara wanaosafirisha kupeleka nje. Kabla ya marekebisho haya walikuwa wanalipa dola 0.2 kwa kila kilo ya minofu ya sangara wanaosafirisha, lakini sasa imeshuka kutoka hiyo 0.24 mpaka dola 0.2 kwa kila kilo inayosafirishwa nje.
Je, wadau wa sekta ya uvuvi wameyapokeaje marekebisho haya ya tozo yaliyofanyika? Bwana Omar Mafungule, nahodha wa boti ya uvuvi, na Bwana Amanzi Amanzi ambaye ni mfanyabiashara wa dagaa Kilwa Kivinje wanaeleza.
Serikali imetukubalia kushusha tozo ya usafirishaji wa samaki kwenda nje. Zile ni kanuni ambazo zimetusaidia na kutufikisha ya kuwa sisi kuwa na uhakika wa ajira yetu kuwa tegemezi kwetu sisi, kwa maana tuna uwezo wa kuuza samaki wakati wowote na wakasafirishwa kwenda sehemu ambayo wafanyabiashara wao wanajua watakwenda kufanya hiyo biashara. Kwa maana zile tozo za mwanzo ambazo zilipojitokeza kusimamiwa na serikali zikazua sitofahamu kwa wafanyabiashara na wakaacha zile shughuli za ununuaji wa samaki. Sisi tulikuwa tunapata tabu sana kwa kuwa tunaleta bidhaa zetu kutoka baharini, lakini tukifika hapa tunashindwa kuuza kwa thamani ambayo ya kuweza kukidhi mahitaji yetu ya gharama na mahitaji mbalimbali ya kifamilia ambayo tunategemea kama shughuli za kutuendeshea maisha. Kwa hiyo hivyo serikali ikatusikiliza kilio chetu, wakaja watu wa kuchukua maoni, na mimi mmoja wapo ambao nilishiriki katika utoaji wa maoni, na tulipendekeza mengi, lakini miongoni mwa lililokubalika likiwemo hilo la ushushaji wa tozo katika yanayotupa manufaa, uwekaji wa sawa wa ukatwaji wa leseni ya uvuvi, lakini pia kuwekwa karibu mvuvi na serikali, ya kuonekana kama ni mtu ambaye pengine tegemezi katika nchi hii na mtu ambaye pengine anaendesha biashara nani shughuli zake za kimaisha kupitia shughuli za uvuvi.
Changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye kampuni hizi.
Kwa sababu tulizoea leseni ya export kuwa kama ni shilingi chini ya milioni 1, 100,000, 500,000 hapo, lakini zilipanda sana ikawa mpaka kwenye milioni 6. Lakini serikali imekuwa sikivu, tulilalamika katika namna mbalimbali wakapunguza.
Siku za nyuma ilikuwa ukikata leseni Lindi mjini, maana yake unavua kilomita 12 tu za bahari ya Lindi mjini, kitu ambacho ilikuwa kinatuathiri. Na ukikata leseni Mtwara ilikuwa unavulia Mtwara, ukikata leseni Mchinga ilikuwa unavulia Mchinga. Lakini kutokana na malalamiko ambayo na hadha ambayo tulikuwa tunaipata, serikali imekisikia kilio chetu, hivyo imetengua yale maamuzi. Kwa sasa hivi ukikata leseni Lindi mjini, maana yake unakwenda kuvulia hadi Tanga, unakwenda kuvulia Bagamoyo, sehemu zote, yani mwambao mzima wa bahari ya Hindi unavulia leseni. Hii imetunufaisha kwa sababu kwa mwaka, kwa siku za nyuma ilikuwa tunakata leseni zaidi ya 6 au 7, inategemea wewe umetembea vipi. Lakini sasa hivi leseni ni moja tu. Hili limekaa vizuri sana, ndio tunashukuru serikali kwa kipengele hiki. Tunafaidi kwanza, leseni ilikuwa shilingi 20,000. Unapofikia kukata leseni 5 au 6, manake ni zaidi ya shilingi 20,000. Kwa hiyo kuna pato ambalo ilikuwa tunalipoteza bila sababu za msingi, na sasa hivi pato lile linakuwa liko mifukoni mwetu, linasaidia kupeleka watoto shule.
Lakini kwenye kodi ile ile tu ya leseni ya uvuvi kila mwaka 25,000, kila mwaka mmoja 25,000. Wavuvi wakijua tarehe mwezi wa kwanza tarehe 1 basi wanaenda kukata. Hilo halina tatizo. Serikali inasimama kidete juu ya hilo na watu wanawajibika wanakata. Ila kuna wavuvi baadhi wakishavua wanajisahau sana kwenye zoezi hilo. Hilo wanapata mwezi wa 6, 7, wa 8, matumizi yanakuwa makali sana. Mpaka wanze serikali iingilie kati ije basi ndio anze fujo ndio wakumbuke ile hela kuitoa. Lakini sasa katikati hela inapatikana bila kujiwekea wanashindwa. Baadaye anailaumu serikali kwamba sisi tunaonewa, sisi hela tupati, hii hali ngumu. Kweli hali ni ngumu, lakini je, miezi mnaopata ya katikati hela mnafanya nini? Ni swala kubwa sana kwa bandari yetu ya Mtwara.
Napenda kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wizara yangu. Ushukuru wangu na shukrani zangu zinakuja wapi? Ni pale ulipotushushia tozo yetu ya leseni hadi tozo yetu ya dagaa. Tozo ya leseni mara kwanza ilikuwepo ni milioni 2,300,000, na sasa hivi mmetushushia kama sisi wateja wenu, raia wenu, ili tupate ajira na tuendeleze maisha yetu. Mmetushushia hadi kwenye 575,000. Imepungua kiasi kikubwa kutoka kwenye milioni 2,300,000 hadi 575,000, karibuni milioni 1,700,000. Inaweza kunikizi mahitaji yangu ya familia na imenipa hamasa kubwa kukata leseni, na nina imani kwa kutushushia tozo hii vijana wengi watahamasika kuja kufanya shughuli hizi ambazo tunazifanya, watatoka mitaani kufanya shughuli za holela, wataingia kwenye shughuli za kiserikali na maana kujiajiri kutokana na serikali yetu kutujali kutushushia tozo hii. Vile vile nashukuru zaidi kwa kutushushia tozo ya mabosi wetu wa dagaa. Mwanzo ilikuwa kilo 690 kwa kilo, hadi sasa hivi mmetushushia 368. Imetupa ongezeko kubwa sana la mabosi kutoka nchi za nje kuja kufanya biashara za dagaa na sisi kutupatia ajira usafirishaji. Mara kwanza ilikuwa na changamoto ya ushuru kuja juu ya tozo, unatoa gari moja, lakini nafikia sasa hivi msafirishaji unasafirisha gari zako 3, 4, kutokana na ongezeko kwa wingi sana kutujali wizara yetu kutushushia tozo hii.
Baada ya kusikiliza maoni ya wadau juu ya mabadiliko hayo ya tozo za ada za leseni na ushuru wa kusafirisha mazao ya uvuvi nje ya nchi, sasa tumsikilize Dr. Tamatamah, katibu mkuu anayeshughulikia sekta ya uvuvi, akielezea matarajio chanya yanayotegemewa na wizara kutokana na marekebisho hayo ya tozo.
Baada ya kufanya marekebisho, pia tunategemea matokeo chanya mengi kwenye sekta yetu ya uvuvi. Kwa hiyo nitapitia tu baadhi ya matarajio chanya ambayo tunategemea kuyapata baada ya kuanza kutekeleza utekelezaji wa hizi tozo ambazo zimetolewa. Moja, tunategemea kwamba kutakuwa na ongezeko la mchango wa sekta ya uvuvi kwenye pato la taifa. Pili, tunategemea kutakuwa na ongezeko ya mapato ya serikali yanayotokana na shughuli za uvuvi kama vile maduhuli na ada mbalimbali zinazotozwa kwenye sekta yetu ya uvuvi. Namba tatu, kutakuwepo na uendelevu wa rasilimali za uvuvi kutokana na mazingira yasiyo na uchafuzi na hivyo kuwa na uhakika wa kupata chakula. Lakini pia tunategemea kutakuwa na kuongezeka kwa fursa za uwekezaji kwa ajili ya sekta yetu ya uvuvi. Hizi tozo zitachagiza watu wengi zaidi kuwekeza katika sekta yetu ya uvuvi. Kwa hiyo mapato yataongezeka, Lakini vile vile watu wengi watavutiwa kuingia kwenye sekta ya uvuvi, kwa hiyo ajira nazo zitaongezeka.
Dr. Tamatama anasema mabadiliko haya yamewafanya wafanyabiashara kutokwepa kulipa ushuru huo, huku afisa uvuvi kitengo cha usimamizi na udhibiti wa rasilimali za uvuvi Kilwa Bwana Michael Makundi akithibitisha hilo.
Aidha, utekelezaji wa tozo hiyo utawezesha kuimarisha usimamizi vile vile wa sheria na usimamizi wa rasilimali za uvuvi, kwa sababu tozo imepungua, wavuvi au wafanyabiashara hawana haja tena ya kukwepa, kwa hiyo wanakuwa willing kulipa ile tozo.
Baada ya kushuka kwa tozo hii kwa kupitia kanuni hii ya mwaka 2020, mwitikio umekuwa mkubwa sana wa wadau katika ulipaji wa tozo hii. Sasa ule utoroshaji ujanja ujanja awali hakuna, umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna, niseme tu ni kama zero, kwa sababu hatuna taarifa zozote za magetini kwa upande wa barabarani kwamba kuna gari imekamatwa ikiwa inasafirisha mzigo bila kuwa na risiti ya malipo ya tozo ya serikali. Watu wameitikia, wanalipa. Wafanyabiashara wageni wamekuwa wakitumia wazao kwa kiasi kikubwa sana kulipa tozo hii, kwa maana masoko ya kigeni, na wazao hapo wamekuwa wakilipa tozo hii kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho kimekuwa kikiingizia serikali mapato makubwa tu kwa sehemu kubwa kwa wilaya yetu ya Kilwa. Ni shukuru sana makao makuu ya wizara kwa sababu kwa wao kupunguza tozo hii imeturahisishia kazi sisi kama maafisa uvuvi tulioko huku vituoni, kwa maana kwamba nguvu ni ndogo tu inayotumika, ni elimu tu na uelekezaji, basi udhibiti umekuwa ni mdogo, kwa maana kwamba hata resources za rasilimali fedha kutumika kwa ajili ya udhibiti imepungua. Watu wanatii sheria bila shuruti, wana comply, kwa maana tozo inalipika, hakuna kinachokwepwa. Kwa hali ni nzuri tu.
Pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na serikali katika kupunguza tozo za ada za leseni na ushuru wa usafirishaji wa mazao ya uvuvi nje ya nchi, kitu ambacho kimesaidia kuongeza biashara ya mazao hayo, wadau bado wameendelea kuiomba serikali kuwasaidia hasa katika upatikanaji wa zana sahihi za uvuvi kwa gharama nafuu, kama anavyoeleza Bwana Ali Abudi.
Lakini tatizo kubwa la biashara hii ni kutoka pwani kwa wavuvi. Wavuvi ili waweze kupata mali hii na wafanyabiashara waweze kunufaika, inabidi kuna vitu serikali viangalie, kama vile vitendea kazi kwa wavuvi, tozo mbalimbali za bidhaa zinazotumika baharini na wavuvi. Tukizungumza vifaa, kwa mfano mashine za boti, vifaa vya kuzamia, kodi zimekuwa kubwa. Kwa hiyo kama serikali itaachia kodi kumlenga mvuvi, maana yake wavuvi wengi watanufaika na biashara hii. Watakuwa wana uwezo wa kwenda mbali zaidi na mashine na vyombo vya kisasa kwenda kuvua, na hawa wafanyabiashara wa kuexport watakuwa wanapata mali nyingi, na hata wengine watavutiwa kujiunga na biashara hii. Kwa hiyo kama maeneo hayo yatarekebishwa, ina maana bidhaa nyingi na vitendea kazi kwa wavuvi vitakuwa vya kutosha, watafanya kazi, watavuna, wafanyabiashara watanufaika.
Kutokana na changamoto hiyo ya upatikanaji wa uhakika wa zana za uvuvi, mkurugenzi wa idara ya uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi Bwana Emmanuel Bulai anaeleza namna wizara kupitia sekta ya uvuvi ilivyojipanga kuhakikisha changamoto hiyo inatatuliwa.
Sisi kama serikali tumeiangalia sera kama nilivyosema, ili kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya uwekezaji katika jambo hili. Kwa hiyo sera inaweka wazi kwamba ili tuweze kupata mitaji, njia moja wapo ya wananchi ambao ni wanyonge ambao hawana mitaji ni kujiunga katika vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika, wakijiunga katika vyama vya ushirika, basi hizi zana ambazo inaonekana ni ghali kwao, basi wanaweza kupata mitaji kutoka taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa mfano, tulishakubaliana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwamba sasa wavuvi wanaweza wakakopesheka bila hata kuwa na collateral kupitia kwenye vyama vya ushirika, na vimeanza kupata mikopo. Kwa hivyo ni mwitikio mzuri, wakipata hii mikopo basi wanaweza kupata zana bora za uvuvi na hivyo kurahisisha upatikanaji wa zana hizi, na sasa wanaboresha shughuli zao. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni swala zima la kodi kwenye zana za uvuvi. Wananchi wanalalamika sana kwamba kuna kodi kubwa kwenye hizi zana za uvuvi, lakini nitumie fursa hii Kusema kwamba swala hili kusema kweli, nashukuru serikali, zana nyingi sasa hazina kodi, hazina VAT kabisa. Iko orodha ndefu tu sana ya zana mbalimbali ambazo ni za uvuvi ambazo hazitozi kodi ya VAT. Kwa hivyo nisisitize tu kusema kwamba nishukuru sana serikali kwa kuliona hili na kutambua kwamba wavuvi sawa na tu na wakulima wa kawaida. Kwa hiyo kwenye pembejeo, kwenye hizi zana za uvuvi hizi, kwa kweli sasa hivi havitozwi kodi. Lakini la tatu, yawezekana wafanyabiashara wanatumia hiyo fursa pengine kupandisha au kujinufaisha kwa faida kubwa. Nashukuru sasa kwamba sheria yetu na kanuni zetu sasa hivi zinaelekeza wazi kwamba hakuna mfanyabiashara atakayetengeneza nyavu au zana za uvuvi bila au kuleta hizo nyavu za uvuvi nchini bila kibali chetu. Na hii ndiyo njia bora ya kuweza kuwa monitor na kuwafuatilia kwa mambo mengi. Kwanza kama wanaingiza zana haramu, lakini pia swala zima la bei. Tunajua kabisa kwamba ni soko huria, lakini kwa kuwa wanatuomba vibali sisi, sasa hivi tunahakikisha kabisa kwamba wananchi hawatumii hiyo fursa kujinufaisha na hao wafanyabiashara na faida kubwa. Katika hili viongozi wetu walishatuagiza, tumeshaandaa sasa hivi mkakati wa ufuatiliaji wa wafanyabiashara na waigizaji wa zana. Tutakuwa na ufuatiliaji wa kila mara. Kwa hiyo nitumie tu hii fursa kusema tu kwamba wananchi wetu na vikundi vyao waendelee kujiunga kwenye vyama vya ushirika, na sisi kama idara tunaendelea kuhakikisha kwamba swala hili tunalifuatilia kwa ukaribu ili kuwarahisishia shughuli zao na kuhakikisha kwamba wanakuwa na zana bora.
Pamoja na kuwa na maboresho haya ya kanuni yamefanyika kwa kuzingatia maoni ya wadau, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama anaendelea kutoa wito kwa wadau hao na maafisa uvuvi kuhakikisha wanatekeleza na kusimamia kanuni hizo.
Mwisho kabisa, nimalizie tu kwa kusema kwamba maboresho haya ya hizi tozo ambazo tumeyafanya yanatokana na utekelezaji wa maoni ya wadau ambayo yamelenga kutatua changamoto mbalimbali walizokuwa wamekutana nazo katika biashara zao wanazofanya. Tunaomba wananchi na wavuvi kwa ujumla wayapokee na wayazingatie marekebisho ya kanuni, na kwa wale watumishi wa sekta ya uvuvi na wataalamu, nawasihi tu kwamba wahakikishe kwamba wanafuata sheria wanapotekeleza mabadiliko haya ya sheria kwa kutumia taratibu na miongozo ya kiutumishi ambayo ipo.
Naam, hadi hapo tunafikia tamati ya makala hii maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye lengo la kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa zilizopo ambazo wewe mwananchi unaweza kuzitumia kujiajiri na kutoa elimu kwa jamii inayokuzunguka. Katika makala leo umefahamu juu ya tozo mpya za ada za leseni na ushuru wa kusafirisha mazao ya uvuvi nje ya nchi zenye lengo la kuhakikisha kunakuwa na uvuvi endelevu hapa nchini. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa,